Kagoma kwenda Simba. Kagoma alitakiwa kuwataarifu Yanga kwamba bwana kwa sababu tunasema Yanga kipindi kile ndo mwajiri wake mpya baada ya kusaini mkataba. Alitakiwa kuitaarifu Yanga kwamba bwana mimi kwa sasa siko tayari tena kucheza kwenye klabu yenu. Nimepata ofa sehemu nyingine. Naomba nirejeshe kitu chenu ambacho mlinipatia, and then mimi mnipe ruhusa, kama kuna fidia mimi niende sehemu nyingine. So awali mauziano ni milioni 30 kati ya Yanga na Singida.
Na Yanga walilipa
Milioni 30 ililipwa.
kwa Singida.
Ndio.
Okay.
Baadaye Simba wakaja na milioni 70 na Singida nao walikuwa na matatizo yao, wanataka pesa.
Na kama ambavyo uliona mkataba na hizi nani za malipo pia.
Malipo uliyaona. Maana hivi ni vilabu tu,
Unasikia issue ikaja ni kwamba unasikia issue ikaja ni kwamba Singida wakamuuliza Kagoma, umemalizana na Yanga? Yeye akakataa Kagoma. Kwa hiyo Singida wakamuuza Kagoma kwenda Simba.
wakati tayari wakishachukua milioni 30 pia ya Yanga, na CEO akaulizwa akasema wao hawakumalizana na Young Africa, na ndio maana asingeweza kusema hewani hapa kwenye radio kwamba sisi hatukumuuza huyu mchezaji, si ndio?
Ndio. Sasa ndo maneno hayo.
Sisi tumemalizana na Simba na ndio maana wakamtoa. Kama wangechukua hela wangetoa na barua ya kumwacha awe huru, si ndio? Ndio mnapouza mchezaji, mkiuza mchezaji ina taratibu zake.
Ina maana Yanga wali
Yaani leo Yanga wangekuwa tayari wana release letter, wametoa milioni 30, wana mkataba na mchezaji. Mchezaji huyu kusingekuwa na mgogoro wowote wa yeye kwenda Simba.
Sasa jemedari, kabla ya mfano wako, mimi whether ni baada ya mfano ama kabla, swali ambalo mimi nataka mtu anijibu ni moja.
Nikupeni mfano wa fullback mmoja hivi.
Yusuf Kagoma amepewaje leseni na TFF ya kuichezea Simba amidst hii controversy yote?
Sasa issue inakuja vipi? Kwenye kikao cha juzi kilichokaliwa ilikuwa pia ni mgogoro kati ya TFF na kamati ya sheria. Wanasema hakukuwa na mawasiliano hapo katikati.
TFF ndio kamati ya sheria.
TFF si ndo wanatoa leseni? Lakini kwa sababu Kagoma alikuwa amewekewa pingamizi kamati ya sheria.
hivi leseni haitolewi na kamati.
Ansi kwenye usajili, hii kamati hii inayosimamia hii ndio inayosimamia mapingamizi.
Ndio inayotoa
Ndio?
Yaani ukiwa na pingamizi, si huyu unapinga mapingamizi ina taratibu.
Ndio.
Unaandika mapingamizi yanakwenda. Hii ndio kamati ambayo inapitia mapingamizi.
Ya sheria na ya.
Hii ndio kamati inayo clear kwamba inayothibitisha usajili kwamba bwana hawa hawana tabu wasajiliwe. Na ukishasajiliwa, ukishasema kwenye kamati kwamba wewe usajiliwe, maana yake idara ya mashindano ndio ina print leseni yako. Sawa? Kwa hiyo ukisema TFF na kamati, sijui unamaanisha nini? Kwa sababu hii ni kamati ya TFF na hii ndio TFF yenyewe.
Okay, anayetoa leseni ni nani?
Ni kamati ya mashindano baada ya wachezaji, I mean, ni idara ya mashindano baada ya wachezaji kuwa wamepitishwa na kamati hii.
Ambayo ipo chini ya Salum Madadi eh?
Idara ya mashindano iko chini ya Salum Madadi na wafanyakazi wake pale chini wako Jonas Kiwia, wakina Baraka Kizuguto,
mashindano.
Yeah.
wakina Gabi ndio wako hapo. Kwa hiyo hii yani hii ukisema kamati inapingana na TFF, hii kamati yenyewe ndio TFF. Kwa sababu hii ni kamati ya TFF. Hakuna sehemu wanakopingana. Hawezi kupingana kwa sababu hawa ni kitu kimoja. Ila anachosema Jeff, yani mchezaji ambaye umemsajili, umepewa release letter, una mkataba naye, next process ni kupeleka mkataba TFF na upload kwenye system kwamba tumemalizana na huyu mchezaji, malipo yake haya hapa. Na hata malipo mnayaona wakati mwingine sijui Simba, sijui Yanga, sijui hizi team kwamba hawaja upload malipo kwenye system. Ni kupeleka zile karatasi zile ambazo umemlipia mchezaji ukathibitisha kwamba nimelipa, si ndio? Unatakiwa ulipe, unazo hizo karatasi, una release letter, huyu ni mchezaji wako. Nataka kutoa mfano wa fullback mmoja alikuwa anacheza IHF nafikiri. Alisajiliwa Simba na Singida kama mnamkumbuka.
Nani mfupi mfupi hivi.
Mfupi yule.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Simba walishindwa kumsajili yule kwa sababu huku Singida walishakamilisha kila kitu alipokwenda Mbegu,
Ya haya Mbegu.
Yaya Mbegu. Yes.
alipokwenda Simba alikuta watu washamsajili, si ndio? Na iko hivi, you go into system, unaingiza hizo data zako zote, zinaingia kwenye system, mchezaji anakuwa yuko kwenye system. Wewe timu yako Simba baadaye ukitaka kuja kuingiza, sitaingiza details zile zile, system inakataa.
Kwamba huyu tayari ni mchezaji wa timu nyingine.
Hivi jemedari, idara ya mashindano haiwezi kuiovertake idara kamati ya hadhi na sheria za wachezaji huku, sio?
Naam.
Wakaamua kutoa leseni za wachezaji.
Inaweza kutokea. Na nakupa mfano wa kilichotokea kwa Hassan Kessy wakati anasajiliwa kutoka Simba kwenda Young Africa.
Inaweza eh? Ndio.
Moja kati ya viambatanishi ambavyo vinapaswa kuwa ni vya umuhimu kwenye mashindano ya kimataifa ni leseni yako ya ndani. Kessy alikuwa anamalizia mkataba wake ya Simba, wanacheza mechi na Yanga hapo, kwa na mizozo, alafu Yanga wanataka kucheza mashindano ya kimataifa, wakakuta tayari Kessy ameshasajiliwa mashindano ya kimataifa, na wakati kulikuwa na muda bado wa kumaliza mkataba wake ili akasajili Yanga apewe leseni, lakini tayari ana leseni ambayo inamruhusu kucheza mashindano ya kimataifa akitumikia Yanga Africa kama mchezaji wao wa ndani. Kamati ilivyobaini hilo, ilitoa katika ruling ile iliwahukumu Young Africa kulipa milioni 50, lakini ilisema mtu aliyetoa leseni kwenye idara ya mashindano achukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa hiyo inawezekana hicho unachokisema. Nimekupa huo mfano kwa sababu nimekupa huo mfano kwa sababu kamati haifanyi kazi mle ndani.
Kumbe hata hili
Kamati inakuja kwenye shauri na inaondoka, ni watu independent.
alafu inaondoka.
Wale wanaobaki ndio wanaofanya kazi mle ndani. Lakini ninachoweza kukuthibitishia ni kwamba system haiwezi kuaccommodate details za mchezaji mmoja mara mbili kwa timu mbili tofauti, itagoma. I know the system.
Kwa kifupi, wakati tunazungumza takiwa tuweke pia doubt ya kwamba watu wanaweza kufanya hivyo bila kuwasiliana na kamati. Tunaweza tukaweka hivyo kwa sababu iliwahi kutokea.
Shida yangu ni kwamba kuna viambatanishi, kimojawapo ni barua, release letter.
Ya, kwa mimi ninachojua
Unatakiwa uambatanishe pale.
Okay.
sasa, unajua
Okay, sawa.
Kama ulikuwa nayo Yanga, kama wanayo Young Africa. Twende kwenye kesi ili tuone shida ilikuwa wapi.
Hansi, ulikuwa unataka kubainisha nini? Juma, kabla ya Hansi kuzungumza, wakati unafanya mahojiano na wakili wa Kagoma, mwanasheria huyu Leonard Richard, umeng'amua nini katika majibu yake?
Ndio.
Nataka kwanza nikusikie wewe, nini ambacho umeng'amua wakati anahitaji Young Africans?
Mimi naona hapa kuwepo na, kwa nilivyomsikiliza, sioni kama kuna swala linalohitaji makaratasi ili jambo liishe. Kwa ninavyomsikiliza, kwa sababu akikwambia 99% wameshakamilisha jambo hili, hili moja naona ni la kimazungumzo ambalo ni la mtu akubali ili kitu fulani kifanyike, maridhiano. Kwa hiyo unaona hakuna kiambatanisho kinachohitajika bado kwenye kesi hiyo, ndio nilichokigundua.
Ambapo no.
issue ni nini? Yaani Kagoma alisaini mkataba na Yanga na I think Yanga wanahitaji Kagoma aukane ule mkataba.
Na wanachotaka
Wa Simba
Na Yanga.
mimi kwa
Yaani aukane kwamba hakusaini nao.
au kani?
taarifa
Ili
Yaani akishaukana pale ina maana Yanga wanaweza wakaleta evidence kwamba mkataba huu hapa.
Sasa wapeleke kwenye kamati
na
Kwamba bana wewe si umeukana, huu hapa tulisaini siku hii na hii na hii. Unajua kwa macho ya kawaida we mwenyewe lazima ujiulize.
no.
Yaani Yanga wanajiamini nini mpaka kwenda kumshtaki Kagoma?
Ngoja nipitie hapa
mimi ningeenjoy sana kama Yanga ungekuwa wamemuorodhesha Kagoma kama mchezaji wao.
alichokiandika.
akuorodheshwe.
Kwani kipindi kile dirisha ilikuwa ishafunguliwa la usajili?
Si dirisha baadaye lilifunguliwa. Leo tunapozungumza usajili ushafungwa. Si dirisha lilifunguliwa.
Sawa.
Inawezekana pia wamemuorodhesha.
Wangepaswa kumuorodhesha.
Inawezekana.
Hansi
Hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao Yanga wameorodhesha.
na Jemedari, twende hivi kidogo. Simon Patrick ambaye huyu ni mwanasheria wa Young Africans ameandika kupitia mtandao wake wa Instagram, anasema kanuni ya 41 kifungu cha 13 ya kanuni ya ligi kuu msimu wa 24-25 inasema kuwa mchezaji atakayebainika kusaini mikataba na timu zaidi ya moja atafungiwa kucheza mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi mitatu. Kwenye ligi ya Cuba kuna mchezaji mwenye mikataba miwili na tayari ameshacheza mechi mbili za ligi. Tathmini ya haraka inaonyesha kuwa pale kanuni zinapozigusa timu, wadau wengi hukubaliana kwamba ni njia sahihi ya kukuza soka letu, lakini zinapowagusa wachezaji, wadau hubadilika kuwa kama walezi au wazazi, wakisisitiza matumizi ya busara kwa hoja kwamba maisha ya mchezaji ni mafupi. Haya, akibainisha hivyo, hajataja jina la mchezaji yoyote, lakini ukivuta taswira za haraka haraka unapata picha. Mimi kitu ambacho nimekifuatilia kwa ukaribu ndani ya Young Africans, Yanga wanachotaka ni Kagoma kuomba msamaha tena kupitia peji yake ya Instagram, kuomba msamaha.
Yeah.
Sasa
Sasa huo msamaha
Na mimi unajua
msamaha sio kanuni. Mkai.
ndio nakuelewa Juma.
no Juma,
Sasa kwa nini aombe msamaha? Ndio swali ambalo inatakiwa tujiulize. Na wakubwa ndani ya Simba wamemwambia kijana usiombe msamaha. Kwa hiyo hii ni vita ya watani wa jadi.
Unajua issue ni moja Juma. Ukienda mahakamani, mahakama yoyote duniani, kabla ya hukumu mtapewa muda wa kwenda kukaa. Mahakama yoyote mtapewa muda wa kwenda kufanyaje? Kukaa, kuzungumza. Hata ukienda FIFA, wanachopambania ni mchezaji kucheza mpira. Hata mimi ushauri wangu mimi ilikuwa ni Kagoma kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga ili jambo likaisha, ili yeye acheze mpira. Kwa sababu hapa katikati Simba wanaweza kuwa anafanya hivi, atakayeumia ni mchezaji Kagoma. Akifungiwa miaka 2, Simba wanaendelea na maisha yao, wanachukua wachezaji wengine wanacheza. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwake yeye Kagoma kukubali kwamba bana, mimi nilisaini mkataba na Yanga, tunakaa chini tunafanya hivi na hivi, nipeni uhuru mimi nifanyeje, nicheze. Ndio maana tukirejea andiko la Mheshimiwa Mwigulu alikuwa anazungumzia kitu kile kile kwamba nimeomba viongozi wa Yanga wamsamee kijana acheze mpira, wamruhusu aende acheze Simba.
Na Mkai pamoja na
Labda Paul, mimi na taarifa hapa.
Naam, naam, Jeff, karibu, karibu, karibu.
Yes, manake kwenye hili jambo la Kagoma mtagundua mimi nilikuwa kimya muda wote, lakini kuna chanzo kimenipa taarifa.
Ni kweli, ni kweli. Naam.
Ishu ya Kagoma iko hivi.
Ndio.
Moja, Kagoma alikuwa na mkataba halali na timu ya Fountain Gate. Mbili, mwezi Machi 2024 Yanga waliomba Fountain Gate mambo mawili. Kwanza, kufanya mazungumzo ili kumsajili Kagoma, na pili, kumnunua Kibabage ambaye yupo kwao kwa mkopo.
Naam.
Tatu, katika mambo yote mawili yalikubaliwa na mapatano yakaingiwa kwa malipo ya fedha sawa kwa kila mchezaji milioni 30. Sawa. Nne, Yanga waliafikiana na Kagoma kwa mkataba wa maslahi binafsi na kukubaliana naye malipo yafanyike mara mbili, April na Juni.
Okay.
Tano, mwisho wa Machi Yanga waliweka fedha kwa Fountain Gate sawa na kiasi cha mchezaji mmoja kati ya wawili waliokubaliana bila kutaja chochote kuhusu malipo hayo na kukaa kimya bila kuonyesha ni malipo ya kitu gani.
Kwa maana ya milioni 30.
Yes. Sita, mwezi April mpaka Juni siku zimepita bila Yanga kumlipa Kagoma binafsi kama walivyokubaliana katika mkataba wao. Saba, baada ya mwisho wa malipo kupita, Fountain Gate waliwakumbusha Yanga kuhusu malipo ya Kagoma kwa timu na kwa mchezaji, ila Yanga walikaa kimya. Tarehe 1 mwezi wa 7 24 timu ya Simba iliomba huduma ya mchezaji Kagoma kwa Fountain Gate na ikakubaliwa na kutekeleza mambo yote ya kimkataba kwa Fountain Gate na kwa Kagoma. 9, Simba ililipa fedha kwa Fountain Gate na kwa Kagoma na kupata release letter pamoja na mikataba iliyopelekwa kupata leseni ya TFF na CAF kwa mchezaji. 10, Yanga waliweza kumtambulisha mchezaji Kibabage tarehe 4 mwezi wa 7 24 kama mchezaji wao. Anaendelea baada ya kumaliza taratibu za uhamisho toka Fountain Gate. 11, Yanga baada ya kusikia Kagoma kasaini Simba na kupata kila kitu, wakaweka fedha kwenye akaunti ya Fountain Gate kiasi sawa kama walichoweka mwanzoni. 12, Yanga wakaanza sakata kuhusu Kagoma na kusema fedha walizolipa mwanzoni ndio zilikuwa malipo ya Kagoma, hivyo ni mchezaji wao. 13, malipo yako kwa kamati.
Lakini sasa 14 ambao hujatumiwa zilipaswa, kwa nini sasa baadaye akaingilia kati hapo mchezaji anaitwa Andabwile? Ndio maana unaambiwa Andabwile baada ya hayo malipo yaliyowekwa ikabidi sasa Yanga waamue kusepa na nani? Na Andabwile.
Yes, na swali lingine ambalo nimemuuliza chanzo changu hapa. Hii Fountain Gate ni ile ya Bwana Jafet Makau, sio?
Hiyo hiyo.
Lakini kuna mtu mwingine separate kabisa alitoka na kuwaambia Yanga wamsamee mchezaji.
Sasa baada ya kugawanyika Manake mwanzoni silikuwa Ihefu, alafu baadaye ikaja katika vipande.
Na sasa mimi kwa maono yangu mimi nadhani huyu mtu mwingine ambaye amejitokeza yeye kujitokeza kwake kunaongeza mkanganyiko kwenye hili jambo kuliko kupunguza.
Na si mtu mwingine ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, ambaye aliandika na.
Kwa sababu mtu hapa unajiuliza swali jepesi tu kwamba kama swala linahusu Simba, Yanga na Fountain Gate, Singida Big Stars kiongozi wao anahusikaje?
Sasa mwanzoni silikuwa Singida Fountain Gate FC, ikatoka huko ikaja Ihefu, baada ya Ihefu ikaja kugawanyika ikaja Fountain Gate FC.
Ya, nakubaliana na wewe. Yes. Si ndio? Ya, sasa
Kwa zile process zote anazijua.
kwa ushauri wangu, the more hili jambo linaongezewa interest kutoka kwa mtu mwingine, ndio jinsi linavyozidi kuwa complicated zaidi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sawa. Hili swala lingeachwa liwahusu Simba, Yanga na Fountain Gate na mamlaka.
Yeah. Sawa sawa, Jeffrey umeweka sawa sawa hapo, na tunaungana na Juma Ayo ambaye aliranda randa mtaani huko.